Yangu turasimishe gereji zetu. Turasimishe kwa maana ipi? Tuwe walipa kodi. Rais wetu kafanya kazi kubwa kwa wamachinga, wana vitambulisho vyao. Ni vyema tukaondoa neno gereji bubu, kila mmoja akawa na leseni yake na akajulikana yuko wapi na kazi anazofanya. Hilo litatusaidia pia kuwa na viwango au vigezo vitakavyoweza kumfanya hata mwananchi wa kawaida anayekuja kutengeneza gari kwako, na yeye akipata tatizo ana sehemu ya kurudi kwamba nilitengenezewa hapa gari langu. Kama ni kosa limefanyika, basi mwananchi huyo anaweza hata kalipo fidia. Chukulia mfano wa uwekaji wa mafuta. Mwananchi akiweka mafuta kwenye sheli ambayo mafuta yale ni mabovu, injini yake kinoki, ana uhakika wa kutumia hata ile risiti na kupeleka kwenye vyombo husika, na hatimaye sheli ile ikawajibika kulipa gharama za uharibifu wa gari, kwa sababu haikuwa nia yake kuweka mafuta mabovu. Ningependa pia kwenye magari iwe hivyo. Mwananchi akienda kutengeneza gari kwenye gereji yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam na gari lile likaharibika katika mazingira yale yaliyopelekea yeye kujua ni ubovu wa fundi umenipa madhara, basi awe na ujasiri wa kurudi kwenye gereji husika na kuweza aidha kurekebishiwa tena ama gereji hiyo kuhusika kutafuta sehemu nyingine ya kumsaidia kuboresha gari lake ambalo lilikuwa limeharibika. Hii ni muhimu kwa faida ya pande zote. Faida ya upande wa magereji kuongeza umakini zaidi katika utengenezaji, lakini faida ya mwananchi ambaye ni mlaji wa huduma yenu kujua kwamba sasa hivi Dar es Salaam nina uwezo wa kupeleka gari kutengenezwa na likatengenezwa katika ubora unaostahili, na likitokea tatizo nina uwezo wa kurudi kwenye gereji ile, sababu wako watu ambao wakirudi kwenye zile gereji watu wanawakataa, hakuna tarisiti, hakuna nyaraka yoyote inayoonyesha kwamba yule bwana ametengeneza gari pale au yule dada akatengeneza gari pale, na hii inawafanya watu kuwa na manunguniko na maumivu makubwa. Kwa hiyo ningetamani sana katika jambo la pili ya kwamba gereji zetu zirasimishwe. Eza mko mtaani, eza mko wapi, ni vyema wote tuwe na leseni za kazi tunazozifanya. Ndugu yangu amesema ya kwamba yeye katika mazingira magumu aliyotokea, lakini kaweza kusajili gereji yake. Sidhani kama kuna mtu anashindwa kusajili gereji yake. Kwa hiyo niwasihi pia tunapoingia mwaka 2020 tuwe na gereji zote katika mkoa wa Dar es Salaam zimesajiliwa. Na baada ya hapo hatua itakayofuata itakuwa ni kuregulate standard ya gereji zetu ili wote tuwe na mazingira mazuri. Ndugu yangu amesema jambo zito sana la afya. Changamoto ya njaa huwa haifikiri kesho. Bora leo kuliko tusiwe hivyo. Tufikirie pia afya zetu. Ndio maana sasa hivi upepo kidogo tukibadilika, watu wote tunakohoa, wote tunaingia kwenye magonjwa. Lakini ukiuliza ni nini, wasema hali ya hewa tu, mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini kumbe unaweza kukuta ndio hizi oili ambazo zinaendelea kuathiri wananchi. Na kwa kweli wakati mwingine zinamwagwa oili mitaani mpaka inakuwa kero. Na kwa taarifa yenu pia, oili inaharibu hata barabara. Ukiweka lami pale, watu wakiwa wanamwaga oili mara kwa mara, lami ile inaharibika kwa wepesi zaidi. Kwa niwasihi turasimishe gereji zetu iwe faida kwa mlaji, manake mwananchi anayekuja kutengeneza gari kwako ajue ya kwamba limetengeneza kwa nani, na wote tuanze kutoa risiti.
Tukiwa wote wenye gereji katika jiji la Dar es Salaam tunatoa risiti, tutaongeza pia mapato yetu. Nafahamu ya kwamba vijana wengi ambao wako kwenye gereji wametoka kwenye mazingira magumu, hilo nalifahamu, na nafahamu ya kwamba shughuli hiyo ya gereji wengine hata la saba hawakumaliza, lakini wameingia kwenye gereji. Lakini nafahamu pia ni kipaji cha mtu kwenye gereji. Kuna watu wengine wamesoma wanahangaika na mambo yanawashinda, lakini unaweza kumpelekea mtu hata darasa la saba hajamaliza, akiangalia na kwambia hapa mbona tunafungua hivi na hivi, alafu anakamilisha. Kuna wengine hata kile kitabu chenyewe, ile kitabu cha gari yenyewe kukisoma hawezi, lakini akiangalia gari na akasikiza maelezo yako, anakutengenezea gari yako na unaondoka. Hatuwezi kubeza watu wa namna hii, na lazima tuendelee kuwa encourage, na ndio maana nikasema hawa wanapaswa kupewa certificate zao kwa utaalamu huo walionao, ili waongezee kwenye kipato chake. Kwa mkakati wa pili ni kuwezesha mazingira rafiki ili VETA na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam tushirikiane, si tu kuishia kurasimisha gereji, bali kurasimisha pia na kazi za hawa vijana ambao wanafanya kazi kwenye magereji yenu. Tunawatakia kila laheri katika maandalizi ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Na kupitia hiyo, kama mkoa tunatambua ya kwamba mtasafiri, na natamani kama mkuu wenu wa mkoa msafiri salama, mkaone ndugu zetu na ndugu zenu katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Lakini mrejee mwaka 2020 kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kujenga uchumi wa familia, lakini pia wa taifa letu. Mkutano wetu na magereji tumekubaliana ya kwamba ni vyema sasa tukaokoa na kujiepusha na ajali ambazo sio za lazima, na kwa kufanya hivyo tunawapa ofa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kucheki magari yenu kabla ya kuanza safari. Hata kucheki tu kwamba geji inasoma mafuta yapo, ujue tairi, ujue breki, ujue rejeta. Utakapotaka kwenda Kilimanjaro, utakapokwenda Musoma, kwenda Bukoba, kwenda Mtwara, kwenda Songea na gari lako na familia yako, uwe na uhakika kwamba gari yako ni salama na ina uwezo wa kukufikisha salama. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 siku ya Jumanne mpaka tarehe 15 gereji 90% na majina nitayatoa wameafiki kwenda kwenye gereji zao na kucheki gari lako bure, na watakupatia ushauri wa kitaalamu nini kifanyike kama kuna tatizo utakaloweza kubainika, na hatimaye kutengenezewa gari lako na kuweza kusafiri salama na kurejea salama katika mkoa wetu. Lengo letu kama serikali na lengo la wamiliki wa magereji katika mkoa wa Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba hupati madhara ya kuharibikiwa na gari na kuingia gharama kubwa ambayo ungeweza kuepuka, au kupata ajali na kupoteza maisha. Kwa nawasihi wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, hii ni ofa yenu kwa siku 5, na gereji zote zitawapa huduma bure. Ukifika pale wewe jitambulishe tu, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam na mkuu wangu wa mkoa ni Makonda. Watakuhudumia kwa upendo mkubwa na mtabadilishana business card. Na ukirejea kutoka Krismasi na mwaka mpya, basi usisite kuwaletea zawadi wenye magereji, kwa sababu nao wameshiriki katika safari yako ya amani na utulivu.